Nice, tunaenda Zanzibar sasa hivi, nifuate. Comment yako ni ipi? Na kwa nini Zanzibar?
Yep, Zanzibar imekuwa ni muhimu kwa sababu tumekuwa tukifanya Dar es Salaam kwa mara nyingi na Zanzibar ni wenzetu. Tumekuwa tukifanya bara sana. Kutembelea Zanzibar kwanza kabisa tunadumisha muungano wetu, hilo la kwanza, lakini pia katika events kama hizi lazima muwe na creativity kidogo. Tumeona ni bora na ni busara zaidi kuwafuata Wazanzibari kwa sababu sisi wote ni Watanzania, ikiwezekana ni kudumisha muungano, na hili jambo tumelifanya sisi kama sisi wana sports na entertainment, kudumisha muungano wetu. Kwa watu wa serikali tunawaalika, na tumeweza kutoa mwaliko kwa Mheshimiwa Rais Mwinyi kwa sababu sasa hivi nchi ilivyoipeleka katika uchumi wa blue ina make sense sana. Lazima tukuze na tufurahie, ndio maana pia tumemwalika. Ikimpendeza mama yetu Samia vile vile tulishampelekea mwaliko, lakini yeye pia ameplay part yake kubwa sana kwa kuhakikisha vijana wake tunafanya mambo yetu kama inavyotakiwa, tunafanya vizuri na anatusupport. Tuko sawa. Nadhani Wazanzibari wanahitaji burudani, wanahitaji kufuatwa kama event yetu ya Nifuate ilivyo, na tunakwenda kusaidia vituo kadhaa kule Pemba na Unguja, lakini vile vile Kilwa kuna vituo hapa hapa bara ambavyo tumekwenda tayari kurenovate, kutengeneza. Tulikutana na kituo fulani ambacho kina support jamii cha Waturuki, wana kampeni yao inaitwa Tika. So hiyo ndio huwa wanashughulika na vitu kama hivyo. So tulienda tukashirikiana nao, lakini vile vile kuna mashirika mbalimbali ambayo yanatulea siku zote katika kazi zetu ambazo tunazifanya, kama Asas Bin Slum tumekuwa nao pamoja, hata vile vile Azam Media pia tunakuwa nao siku zote. This time kuna Yannick Cargo wameweza ku jump in, kuingia katika hii. Kuna K4S Security wameingia vile vile, kama last time tulikuwa nao vile vile. Vile vile kuna Robi One ambao wanajihusisha na mambo ya madawa, na pharmacies ambazo zinatoa huduma kwa watu kama hivyo, na watatuhudumia, lakini bila kusahau wasafirishaji wazuri bora zaidi wa safari za kwenda Zanzibar, Zanfest, wale ambao wanasafirisha, wana boti yao pale na kwenda visiwani, lakini vile vile wana maji ambayo wata provide siku hiyo ya event. Watatuletea kambini na tutaweza kuyatumia maji kukata kiu zetu baada ya kucheza mpira.
Wewe na Samatta wote mnacheza namba 1. Sasa hivi mpo timu moja. Nani anacheza namba 9?
You see, sasa hivi haiko hivyo kama zamani. Sasa hivi hata kama mimi ndo ningekuwa coach napanga namba 4 na 5, kwa sababu uzuri ni kwamba mpira umekuwa una chemistry automatically wenyewe tu ukiwa uwanjani. That's why unapopanga center back unawataja tu, unataja tu namba 4 namba 5, wote wakae hapo, watashift. Hata full back siku hizi huwa wana exchange kasoro goalkeeper tu. Ukitaja viungo unataja kiungo, atamtaja jina kiungo, atacheza fulani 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 fulani. It means kuna mmoja atakayepanda mbele, mwingine atamkavia. Those are the styles ambazo sasa hivi watu wanatumia. Hata watu wana strike forward kuanzia namba 8, namba 7, namba 9, namba 10, namba 11, kuna namba huwa kuna majukumu pia wanapewa, wanaitwa majina tu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Unaweza ukanikuta kwenye namba 8 nikaa nimetulia pale, nimesimama pale kama kiungo, lakini nilipangwa striker. Nikawa nasambaza upendo, lakini kumbe namkavia kiungo. Unanielewa? Huo ndo mpira wa kisasa. Zamani watu walikuwa wanakariri, wanapangwa mtu namba 1, namba ngapi. Lakini sasa hivi mpira umekuwa zaidi.